Ndugu waandishi wa habari, tupo kwenye mwendelezo wa kufanya hamasa na kutoa taarifa kwa mashabiki wa timu za Simba na Yanga kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 21, mechi ya kirafiki baina ya mashabiki wa Simba na Yanga ambao watapigwa hapa katika uwanja wa KMC. Leo ilikuwa ni siku muhimu sana ya kuja kuthibitisha na kupokea uwanja wa KMC kwamba ndio uwanja utakaotumika katika mchezo wetu huo. Jana tuliotangazia kwamba tutatumia uwanja huu wa KMC, lakini kuamini ndio kuona. Kwa hiyo tumefika hapa kwa ajili ya kuja kuwathibitishia mashabiki wa timu hizi mbili ya kwamba ni kweli mechi yetu itakuwa hapa, na kama ambavyo tumemsikia meneja wa uwanja huu wa KMC ya kwamba maandalizi yao yote kwa upande wao yameshakamilika. Kinachosubiriwa ni mashabiki tu kuja uwanjani na kuja kuwapa raha mashabiki wenzao ambao watakuwa majukwaani. Kila kitu kinakwenda vizuri, na sisi kwa upande wetu Simba Sports Club maandalizi yanakwenda vizuri na kila kitu kiko sawa sawa. Nitumie nafasi hii tena kuwasisitiza.
Sio nichumie, siongee Kimakonde hapa, nitumie.
Nitumie. Wewe umesikia Kimakonde? Sio ulikuwa na chat?
Nichumie. Alafu tuheshimiane, unajua jamaa ameletea shida.
Shida wapi?
Tuheshimiane.
Shida wapi?
Tuheshimiane. Na shida zangu, huwezi kuniambia mimi natazama mademu kwenye nini.
Na ilikuwa ni kweli.
Sio kweli. Sio kweli.
Ah, comrade bwana.
Sio kweli.
Ah,
Eti katoa mlio. Huyu mtu mjinga kabisa huyu.
Haitakusaidia. Nyoka, umri unaenda huo baba.
Wapi unaenda? Unaenda wapi?
Una yeye mpunga unainama huo.
Hapana, bado. Miaka 20 ngapi sasa hivi rafiki yangu?
Nyoka ndugu yangu. 20 ngapi?
Sasa nataka tushindane na ndugu yako kama umenizaa.
Ah!
Mimi
Babako mzee vile afu wewe ndo bado kijana hivyo.
sasa nichelewa.
Ah. Alichelewa wapi?
Mimi shekhe nipo kwenye 20 ngapi ujue sasa hivi?
Shida ngapi wapi?
28. Kweli?
Basi huo unaniamkia tukikutana.
Sawa.
Safi. Tuanza.
Ni tukikutana, leo tushakutana.
Ah, ndo tumekutana, anza sasa.
Tukikutana, sio tushakutana tayari?
Na usio unanitania kwa sababu mimi ni mtu mzima.
Watu wazima wataniwi. Sawa. Sawa mtu mzima.
Safi. Kwa ndugu zangu ni mashabiki wa Simba na Yanga, jambo hili ni la kwenu ninyi. Sisi tunafanya kila tunachoweza kufanya kuhakikisha kwamba tunawakutanisha pamoja, tunafurahi kwa pamoja, tunacheza mechi hii, tunatoa burudani kwa pamoja, mambo mengine yanaendelea. Na kwa upande wetu maandalizi yamekwisha anza. Hapa napozungumza nanyi nimetoka Bagamoyo kwa ajili ya kuweka sishtuke kaka. Sisi tumedhamiria ubaya kweli, kwa hiyo maandalizi yameshaanza na mechi yetu hii maandalizi ya kiwanjani yatakuwa ni madogo mno, maandalizi ya nje yatakuwa makubwa sana.
Yale ya kambi ya Sinza.
Na ushafanya booking ya hoteli?
Mimi sikai Sinza, si kama toka jana.
Okay.
Sikai Sinza mimi.
Aha. Sawa. Kwa hiyo bwana, sisi maandalizi yetu yanakwenda vizuri.
Huyu Bagamoyo mlimfuata ndio mnamtumia kote kote au huyu ni special?
Mpya.
Huyu mpya ndio mnamtesti.
Nakasema nipeni hiyo. Unajuaga zile? Kwa ndo tunaanza naye sasa.
Sawa.
Kwa tutakayoona hapa ndio ambayo atakwenda kureflect huko mbeleni. Kwa hiyo bwana, ndugu zanguni, mashabiki wa Simba na Yanga, chonde chonde, jambo hili ni letu sote. Tuje kwa wingi uwanjani siku hiyo, hakuna kiingilio. Utakapoingia uwanjani utachagua sehemu ya kukaa na kusubiri burudani. Lakini kawaida ya Simba na Yanga inafahamika, kila mtu anakuaga na upande wake. Kwa hiyo upande wa huu ni upande wa Yanga na upande huu ni upande wa Simba.
Yanga huku
Kwa hiyo tunategemea majukwaa.
Ongeza kueleza kwa location kwa sababu watu wengine wakiangalia hawajui huku na huku.
location.
Mngeeleza kwa location kwamba upande wa huku kaskazini au upande wa
Wanaelewa.
Ukiwa unatokea
kituo cha daladala
upande wa chuo hichi, yaani kwa mfano ukiwa unatokea
JTA.
TRA.
TRA, ukiingilia huku ni upande wa Yanga.
Yes.
Ukitokea sasa huku na Kiete huku Makumbusho ndio huku Bamaga huku Bagamoyo Road, ukiingilia huku upande
Barabara Bagamoyo Road. Ukiingilia huko ni upande wetu Simba Sports Club. Na watu wetu wa ngoma watakaa eneo lao pale kwa ajili bana, muhimu sana na niziwepo zile.
sawa.
Watu wanabidi wafurahie kweli kweli. Kwa hiyo maandalizi bana yanakwenda vizuri, kilichobaki ni wana Simba pamoja na wana Yanga kuja kwa wingi kuja kuhanikiza jambo hili. Karibu.
Namba siwe mengi kaka.
Sogeza.
Ah, washangaa. Eh? Ah, hapana sio. Basi saidie kidogo.
Siogope. Yapo mapigo lakini sio ya kwenye viti.
Vyote viwili. Kwenye utani ndio mnafanyaga kweli nyinyi.